Ni vema leo tarehe 16 mwezi huu wa 3 tuje tushirikiane pamoja na ndugu zetu, tuje tushirikiane pamoja na watoto wetu katika kituo hiki cha watoto yatima. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yetu tusome ile Mathayo ya 25, Mathayo sura ile ya 25, sura ya 25 mstari ule wa 34, tutaishia na ule mstari wa 40. Nami nawatangulia kusoma. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyowatendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Na hili ndilo neno la Mungu.
Mimi ni mlezi msaidizi wa kituo hiki cha watoto yatima. Sister Rose ni mlezi mkuu, mimi msaidizi wake. Kumbe tunavyowaona hivi tunafurahi sana. Kituo hiki kilianza mwaka 2019 kikiwa na mtoto mmoja wa kiume, na baada ya hapo hadi kufikia hivi sasa tuna watoto 38, wakiwepo wanne ambao wapo sekondari, wawili wapo Kakoso, mmoja yupo Katavi Girls na mwingine anasoma Sumbawanga. Wote ni wa kike, wanakaa bwenini. Kumbe wanapofunga ndio wanakuja kusalimia. Pia tuna watoto ambao wanasoma shule ya msingi. Kuna mmoja yupo darasa la 3, kuna mmoja darasa la 2 na kuna wanne wanasoma darasa la kwanza. Kumbe kituo hiki kinapokea watoto ambao wapo katika makundi mbalimbali. Kinapokea watoto ambao mama anajifungua na baada ya kujifungua anafariki. Kumbe mtoto kama huyo wa siku moja tunampokea. Tunachukua pia watoto ambao wazazi wao au mzazi wake ana changamoto ya akili, yaani kichaa. Kumbe mtoto kama huyo anapojifungua tu mara moja wanamleta. Tunapokea pia watoto ambao ni maarubino. Tunapokea pia watoto ambao wanafanyiwa ukatili wa kijinsia au ambao wananyanyaswa ama ni ndugu zao au watu baki.
Hapa nilipo ni kwa neema yako tu nimefika, ni kwa nguvu zako tu, nilikotoka ni mbali sana. Milima na mabonde nimepita mimi, hapa nilipo